Mambo vipi mtazamaji wa Habari za Bango? Hii ni YouTube channel ya Habari za Bango, na kama ndo kwanza unatazama video zetu, basi make sure unafanya kweli, una like na kusubscribe kwenye channel ya Habari za Bango. Mimi naitwa Ronald Thoya na hapa leo tuko kwenye anniversary ya Hosini Band na tumefanikiwa hapa kumnasa John Matata. Ulikuwa umetuwepo hapa bro.
Kwani ni shughuli tu, sio?
Kwa mzima lakini.
Niko fresh kabisa, nashukuru Mungu.
Sasa hivi ikiwa ni anniversary ya Hosini Band, ina celebrate miaka 6 sasa hivi. Hisia zako ni zipi?
Hisia zangu ni nzuri tu. Mungu ametenda, muziki unazidi kusonga mbele na pia riziki tupata, tunashukuru Mungu tu.
Sasa hivi unajihisi vipi kuwa member wa Hosini Band?
Najihisi niko poa, niko huru. Najihisi niko mahali sahihi kabisa kwenye nilikuwa nataka. Yeah.
Mpango ni upi sasa hivi ndani ya Hosini Band?
Mpango ni ule ule tu, mimi kama watu wanavyojua tu nilisinga kama kawaida, na nitaendelea kuimba tu. Nitaimba Bango. Yeah.
Sasa hivi ambapo Hosini Band imeadhimisha miaka 6 sasa hivi, neno lako kwa Bavyombo ni gani?
Mimi naweza mwambia tu Bavyombo hongera sana. Sio rahisi bendi ikae mpaka miaka 6, maanake bendi nyingi zimevunjika, hata mwaka uishi bendi inavunjika, lakini kwa miaka 6 hayo nampatia hongera sana. Yeah.
Unadhania kitu gani ambacho hupelekea bandi nyingi kuvunjika?
Sana sana ni kosa kuelewana tu. Kuna sababu sana sana pengine kipato, na hiyo ndio naona sababu sana kuu inafanya bendi zinavunjika. Kipato sana sana, mmekuja show asubuhi watu wanakosa kuelewana, so kuna kwa wale malumbano mpaka mtu anasema weka bana, watu wengine wanajitoa bana, yeah, inakuwa hivyo.
Ukizungumza kwamba kuhusiana na masuala ya band pale, hivi majuzi ukatoka Msenangu Band. Na mbona ulitoka Msenangu Band?
Nikubadilisha tu hewa. Kama venye mtu anakaa mahali unasema huo wakati nimekaa hapa unatosha, sasa acha nichange hewa niende mahali kwingine. Inaruhusiwa, yeah. Sikuona kuwa ni jambo baya, naona ni jambo zuri pia, inaruhusiwa kwenda mahali kwenye mimi mwenyewe nimejichagulia, sio mbaya.
Sasa hivi role yako kubwa pale kwenye Hosini Band ni gani?
Mimi nilisinga pia pale kama venye nilikuwa nilisinga Msenangu, pia pale mimi nilisinga Hosini Band. Yeah.
Malengo yako na muziki ni gani ambayo unataka kufikia?
Mimi malengo yangu muziki ni kufika mbali zaidi ya hapa nilipo. Nahitaji sana kufika mbali na pia kujiunganisha na hizi bendi nyingine pia inanipatia experience zaidi, nakutana na wanamuziki tofauti tofauti, pia wananisaidia pia mimi najijenga. Wengine wananikumbusha manyimbo, hasa nikipata na wanamuziki tofauti wanakusaidia kukumbusha zaidi nyimbo zenye hata pengine ulikuwa umesahau. Inajenga sana, inajenga. Na hasa kivyangu mimi venye nataka kufika mbali, nahitaji sana muziki wa Bango ni ujue kiundani sana, nahitaji ni ujue sana sana.
So unahisi kwamba sasa hivi kuingia Hosini Band kutakufikishia malengo yako katika muziki?
Sijajua, lakini kutanijenga zaidi ya pale nilipokuwa. Hivyo ndivyo ninavyojua, kutanijenga zaidi ya pale nilipokuwa, maana najua nitaongeza vitu zaidi pia nikiwa pale. Yeah.
So watu watarajia nini kutoka kwa John Matata?
Watu watarajia tu kusikia sauti yangu nikiimba kama kawaida. Nyimbo watazisikia nikirekodi na pia nikiperform. Watu watulie tu hivyo hivyo, sio wananijua kulingana na kazi yangu. Watu ni watarajie tena, nitazidi kuongeza zaidi. Mimi ni John Matata na watu wananijua. Yeah.
Unawaambiaje watazamaji wa Habari za Bango?
Watazamaji nawaambia wote asante sana, na pia wa subscribe hapo Habari za Bango ndio wazidi kupata updates nyingi zaidi. Yeah.
Kabisa, shukrani sana my brother. Watazamaji, hizi ni Habari za Bango na mimi naitwa Ronald Thoya. Make sure na like na kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu mpya mpya. Thank you so much kwa kuhang out nasi bro. Safi sana.